يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين، فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟ قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين. قال فاخرج منها فإنك رجيم، وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين. قال رب فانظرني إلى يوم يبعثون. قال فإنك من المنظرين إلى يوم الوقت المعلوم. قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين إلا عبادك منهم المخلصين. قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين. قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين. إن هو إلا ذكر للعالمين ولتعلمن نبأه بعد حين. صدق الله العظيم.
Karim wa nahnu ala dhalika minashahidina washakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Inna ahsana alhadithi kitabullah wa khairal hadi hadi nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar wa na'udzu billah. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa shafi'ana wa mustafana maulana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna binuril fahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yafhama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Allahumma ij'al al-Qur'ana al-'azima rabi'a qulubina wa shifaa sudurina wa jilaa humumina wa ghumumina wa dhahaba ahzanina wa kaffaratan li sayyi'atina wa ziyadatan fi a'malina wa barakatan fi arzaqina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa fahimna minhu ma qara'na.
Warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafa an-nahar ala nahwi alladhi yurdika anna ya rabbal alamin waj'alhu hujjatan lana la hujjatan alaina innaka ala kulli shay'in qadir. Nawaitu ta'alluma wa ta'limi wa nafa wal intifa. Ndio Leo tunaondokea ma kana liya min ilmin bil mala'il a'la idh yaktasimuna idh yuha ilayya illa annama ana nadhirun mubin. Ma kana liya, Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuendeleza ile jumla ya aya ya 67, ndio aliposema qul huwa naba'un adhimun antum anhu muriduna, waambie hiyo ni habari kubwa, nyinyi kwa habari hiyo ni wenye kupinga. Waambie ma kana liya min ilmin, hakuwa kwangu mimi katika ujuzi bil mala'il a'la, wa kuwajua viumbe watukufu. Idh yahtasimuna, pale walipokuwa wakishindana. Sawa. In yuha ilayya, hakuna chochote ninachopewa wahi mimi, illa annama ana nadhiru mubin, isipokuwa hakuna lingine, mimi ni muonyaji wa wazi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa awaambie Makuraishi kwamba yeye hakuwa na ujuzi wa wale viumbe watukufu, wakimaanisha malaika, yani ai ma kana li min qablu an yuha ilayya ilma biikhtilafi almalai alala fi sha'ni Adam alayhi salam. Sawa sawa. Huko nyuma labda tufasiri hivi, ukisoma katika Qur'ani mwanzo mwanzo katika Suratul Baqara utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia tukio la mwanzo mwanzo juu ya kuumbwa Adam alayhi salam, baba yetu, kwamba aliwaambia malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa, wa idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi. Kumbuka pale Mwenyezi Mungu Bwana wako mlezi alipowaambia malaika kwamba mimi ni mwenye kumuumba duniani khalifa wangu, yani msimamizi wa mambo yangu. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu, atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Mwenyezi Mungu, unataka kuumba huko mtu atakayekuja kufanya ufisadi na atakayekuja kumwaga damu. Kwa nini kiumbe huyo wakati sisi tupo tunafanya kazi kubwa ya kukutakasa, tunakusabihi na tunakutakasa. Masala ya kuumbwa kiumbe mwingine wa nini? Mwenyezi Mungu akasema, inni a'lamu ma la ta'lamuna wa a'lamu ghaiba samawati wal ardi, kama aya zinavyosema kwamba niacheni mimi najua msioyajua nyie malaika. Nyie malaika mnajua, lakini mimi ninayo mengi ninayajua nyinyi hamuyajui. Sasa tukio hili Makuraishi walikuwa wakimzogoma nalo Mtume Muhammad sallallahu alayhi Yao walipata kulisikia hili kupitia katika wale ahlul kitabu waliotangulia. Mmenipata vizuri? Ehe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaambiwa awaambie malaika, mimi siwezi kujua kitu kabla ya kupewa wahi. Sikuwa nalijua hili jambo kabla ya kupewa wahi. Waambie hivyo, na yako mengi tu nafunuliwa na Mwenyezi Mungu katika njia ya wahi. Kwa hiyo wala haisiwe na tabu kwamba jambo hili mimi nalijua au silijui. Sawa? Mimi njia kubwa ninayotumia kujulia mambo ni kile ambacho ninachofunuliwa kwa njia ya wahi. Mmenielewa vizuri? Ndio aya hizi tunaanzia nazo leo zinazoashiria kueleza kisa kingine katika suratu Sad, nacho ni kisa cha ikhtisam, magomvi kidogo, ambayo hii inahusu kuumbwa Adam alayhi salam, lakini pia tukio la kufukuzwa Ibilisi kutoka huko walipokuwa wakiishi al-mala'il a'la. Mmenielewa vizuri? Ndio Mwenyezi Mungu anakieleza sasa katika aya inayofuata. Idh qala rabbuka lilmalaikati, pale aliposema Bwana wako mlezi kuwaambia malaika, sawa sawa, inni khaliqun bashara, hakika mimi nitamuumba mtu au ndiyo mtu min tinin, kutokana na udongo. Bashar ni nani? Mtu. Sawa. Fa idha sawaituhu, mara tu nitakapomkamilisha kumuumba, wanafakhtu fihi min ruhi, na nitakapompulizia roho itokanayo na mimi, fakhau lahu, basi muangukieni, sajidina, hali ya kuwa ni wenye kumtii. Idh qala rabbuka lilmalaikati, kumbuka pale aliposema Bwana wako mlezi kuwaambia malaika, inni khaliqun basharan min tinin, hakika mimi ni mwenye kumuumba mtu kutokana na udongo. Fa idha sawaituhu, mara nitakapomkamilisha, wanafakhtu fihi min ruhi, na nitakapomvivia roho itokanayo na mimi, basi nyie faqa'u lahu, muangukieni, sajidina, hali ya kuwa ni wenye kumtii kwa kumuheshimu. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'una, wakasujudu kwa maana wakamtii malaika wote kwa wote. Zimekuja taukidi mbili hapo shekhe, Kulluhum ajma'una, ilikuwa inatosha moja tu, fasajada almalaikatu kulluhum au fasajada almalaikatu ajma'una. Mwenyezi Mungu amezileta zote zote, Hii taakidun bimuakkadaini, sawa. Kitajwidi kibalagha hii ipo katika utaratibu gani wa taakidi zaidi ya moja?
Inkari.
Inkari kwa watu waliosoma balagha, manake usiweze kupinga, hakuna aliyobaki. Ndiyo maana yake kulluhum ajmauna, wote. Na kwa nini wote? Kwa sababu malaika namna walivyoumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yafaluna ma yumaruna la yasuna Allaha wa yafaluna, hawamuasi Mwenyezi Mungu na wanafanya atakalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mayu wa taala
Ndio maana malaika wote, hii ndio sifa yao, ndio kulluhum ajmauna. Hii ni taukidi wanaita inkari.
Kama umesoma balagha. Fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna, wakamtii malaika wote kabisa, illa ibilisa, isipokuwa huyu Azazir. Ibilisi jina lake ni
Azazil.
au wengine wanasema alikuwa anaitwa Al-Harith. Sawa? Ibilisi ni jina linalotokana na kitenzi balasa au iblas, kwa maana ya kukata tamaa au kufukuzwa. Jina hili alilipata baada ya kitendo hiki. Kabla ya hapo hakuwa anajulikana kwa maana ya Ibilisi. Jina lake ni Azazir au Al-Harith. Kunia yake ni Abu Kardush. Abu ndo kunia yake.
Kardush.
Kunia mnajua? Kunia ni yale majina yanayoanza kwa baba au kwa mama. Baba fulani, mama fulani, zile zinaitwa kunia.
Kunya.
Sasa kunia yake ni Abu Kardush. Wengine wanasema jina lake ni Azazir au Al-Harith.
Harith.
Jina la Ibilisi amelipata kuanzia hapa. Iblis min balasa, kwa maana ya turida, amewekwa mbali na rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au amekata tamaa. Tutaeleza vizuri eh? Vitu hivi ndio yale nilosema, ongeza ongeza maarifa. Ukikaa huko uwe unasema sema wakuone una vitu vipya vipya. Sawa. Kwa hiyo fasajada almalaikatu kulluhum ajmauna, wakasujudu malaika wote kabisa, wote, illa ibilisa, isipokuwa huyu Ibilisi, huyu Azazir. Yeye istakbara, alijivuna, wakana minal kafirin, na akawa katika makafiri kuanzia hapa, kwa kujivuna na kukataa kumtii nani? Bashar, mtu ambaye mtu huyu ndio nani? Ndio Adam. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, ya Ibilisu, ewe mwenye kufukuzwa wewe, ma manaaka, ni kipi kilichokuzuia wewe, antasjuda, kumtii, lima khalaqtu biyadayya, yule niliyomuumba kwa mikono yangu. Sawa. Astakbarta, hivi umejivuna? Am kunta minal alina, au umekuwa katika wakubwa wewe? Hivi ni ujivuni huo au unajifanya ni miongoni mwa wakubwa kiasi unapinga amri yangu ya kumwangukia Adam kwa kumtii? Jawabu lake, qala, akasema, ana khairum minhu, mimi ni mbora kuliko yeye. Khalaqtani min narin, umeniumba mimi kutokana na moto. Wa khalaqtahu min tinin, na umemuumba yeye kutokana na udongo. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, fakhruji minha, toka hapa kuanzia sasa, toka huko. Fa innaka rajimun, hakika wewe ni mwenye kuwekwa mbali na rehema zangu kuanzia leo. Wa inna alaika laanati, na hakika juu yako pana laana yangu, ila yaumiddini, mpaka siku ya malipo. Qala, akajibu yeye kumwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi, ee Bwana wangu wewe mlezi, fa andhirni, nipa nafasi na kuomba nipe nafasi ya kutoniua basi sasa hivi, ila yaumi yub'athuna, mpaka siku watakaofufuliwa, na mie ndio uniue huko, nipe umri mrefu. Qala, Mwenyezi Mungu akasema, fa innaka minal mundharina, sawa, hakika wewe ni katika hao miongoni mwa wenye kupewa nafasi watakaoishi muda mrefu, ila yaumil waqtil maalumi, mpaka wakati wa siku maalumu, siku itakayojulikana.
Qala, akaendelea kusema Ibilisi, fabiizzatika, na apa kwa haki ya utukufu wako, fabiizzatika, na apa kwa haki ya la ughwiyannahum, na apa nitawapoteza hawa, maadamu ushanipa nafasi nitawapoteza hawa ajmaina, wote.
Utukufu wako.
Lakini akasema wote hii illa ibadaka minhumul mukhlasina, isipokuwa waja wako miongoni mwao wenye kutakaswa, hao sitowaweza, wenye kuvikwa ikhlasi. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, falhaqu walhaqu walhaqa aqulu. Akasema hii falhaqu walhaqa aqulu, hiyo haki ya mwanzo hiyo imerufaishwa. Wanasema ima inawezekana ikawa ni habari ya mubtada mahdhufu hiyo falhaqu, yani fa anal haqu, umeelewa eh? Au alhaqu kasami, tumeelewana eh?
Ni habari
Wa imma inawezekana ikawa mubtada hiyo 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 haku hiyo, tumeelewana eh? Habari yake ikawa imeondoshwa, takdiri yake itakuwaje?
kasami
Falhaqu minni kasami, tumeelewana eh? Lakini pia unaweza ukaiona mtu asema falhaqa wa nasba, sawa ala takdiri fi'li, imekadiriwa fi'lu amri, ilzamul haqa au ittabi'ul haqa, lazimianeni na haki au ifuateni haki, au kwa kukadiria kasam vile vile kakaulika Allaha la af'alanna, ipo hiyo, tumeelewa na kwa sababu huko mbele kuna la amla anna jahannama. Watu wenye vitu vitu hii wanaelewa nini nasema hapa eh? Haya basi tuitumie ile ya kwanza ile ya kwamba imerufaishwa birafi, kwamba ni habari mubtada mahdhufu. Falhaqu, mimi ndiyo haki. Mimi Mungu anasema mimi ndiyo haki, sawa.
ndiyo haki,
Kwa sababu moja katika majina ya Mwenyezi Mungu ni nani?
haki,
Alhaqu. Qur'ani pia ni haki, Mtume Muhammad pia ni haki, dini pia haki.
haki.
Basi kwa qala, akasema Mwenyezi Mungu, falhaqu, mimi ndiyo haki bwana, walhaqa aqulu, na nasema kweli tupu, yani wa aqulul haqa tu. Hiyo imetangulizwa kwa sababu ya nini? Ya taksisi, yani mimi nasema kweli tupu, Mungu anasema. Kwa hiyo hichi ni kiapo. Anasemaje? La kasamu yenyewe ni nini? La amla anna jahannama, na hapa nitaujaza moto wa jahannam, minka, kwa wewe, wa mimman tabi'aka, na kwa wale wote watakaokufuata wewe katika uko kuwapotosha kwao, minhum ajma'ina, wote miongoni mwao. Mungu atukinge na kupotezwa na shetani.
Amina rabbal alamin.
Hizi habari kubwa hizi. Nimesoma neno kwa neno, lakini hapa hichi ni kisa, na wanasema wenyewe ndio kisa cha mwisho katika visa vilivyotajwa katika suratu As-Saff, kisa kinachohusisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, malaika, Adamu na Ibilisi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kumuumba Adamu aliwapa habari malaika na almalaul a'la na viumbe vitukufu wote waliokuwa katika zama zile huko walipo, kwamba inni khaliqun bashara min salsalin min tini, kwamba mimi nitamuumba mtu kutokana na udongo. Sawa. Malaika Kwa kujua kwamba nafasi yao wao ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wanasema kwa sababu washapata historia, aliwahi kuumbwa kabla ya mtu, kuna viumbe waliumbwa wakafanya ufisadi, wakafanya uharibifu mkubwa, wakauana. Kwa kile wakamwambia Mwenyezi Mungu, utakuja kumuumba kama yule, atafanya ufisadi na kama yale yaliyofanywa. Ya nini bwana, sisi twatosha, kwa sababu sisi na wewe, sisi tuko chini yako, tunakutii, tunakusabihi, tunakutakasa, tunakuabudu. Hao tena watakuja kuleta matata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaambia malaika, mimi najua msioyajua na mimi najua ghaibu msioyajua nyinyi, niacheni niendelee na jambo langu. Nitamuumba huyo mtu na nikimkamilisha nitawataka nyinyi muangukie kwa kumuheshimu, kwa kumuamkia. Ndio sijida hiyo. Tumeelewana? Kwa bahati nzuri, wakati linafanywa hilo au linasemwa hilo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kulikuwa na huyu kiumbe Azazil au Al-Harith au ndio huyo Ibilisi. Huyu ni mmoja katika majini, mmoja katika majini. Najua majini waliumbwa zamani kabla ya binadamu, malaika waliumbwa zamani kabla ya binadamu. Wenyewe wanakwambia viumbe vilianza kuumbwa vyote, mwisho ndio wakaumbwa mwanadamu. Kila unachokiona kilimtangulia mwanadamu kwenye kuumbwa. Huoni akisema mimi nitamuumba mwanadamu kutokana na udongo. Hivi kati ya udongo na mwanadamu nani katangulia?
Udongo.
Kwa hiyo udongo uliumbwa kwanza, kisha ukafinyangwa, tukatengenezwa mimi na wewe. Kwa hiyo basi inasemekana miti iliumbwa mwanzo, huu mnazi mnauona huu uliumbwa, mwembe, wengine wanasema mpaka wanyama. Mwanadamu alitayarishiwa kwanza pa kuishi, kisha ndio akatengenezwa. Kila unachokiona kilitangulia kwanza, kikajazwa, kisha ikawa ile dunia haina mwenyewe, ndio akaja kuumbwa mwenyewe binadamu. Tunamuita binadamu Kiswahili, lakini ni bashar. Yani bin Adam manake mtoto wa kwa hiyo akaumbwa huyo Adamu. Na maana ya Adam asili yake nini? Cheusi, cheusi. Kwa sababu ule udongo uliomuumba Adam ulikuwa mweusi, tena uliokauka, uliovunda, wenye harufu, huko ulipowekwa, ndio akapata jina la nani? Adam, kwa neno hilo lilokuja. Kwa hiyo Adam manake mweusi. Usiniulize sasa mbona kuna wazungu kuna nini, usipate tabu hiyo. Sawa sawa. Haya, Mwenyezi Mungu akawaambia, mimi najua msio yajua, lakini mimi nitamuumba na nikishamuumba nitawataka nyie kitu hiki kimoja. Wakati linasema neno hili, alikuwepo huyo Azazil, huyo jini. Vipi aliingia katika kundi la malaika? Wanasema alitukuzwa kwa sababu ya kufanya ibada sana, alimuabudu sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio maana wanakuambia moja katika kunia zake anaitwa Abu Sajida. Abu lakini kwa sababu gani anaitwa baba wa kusujudu, bingwa wa sijida? Kwa sababu hakuna sehemu hata moja katika mbingu saba na ardhi saba ambayo yeye hajaweka paji lake la uso kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Kasujudu hata hapo ulipokaa wewe, kasujudu, kahakikisha ameunganisha zile sijida zake mbinguni na ardhini, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtukuza daraja yake, kana kwamba katoka katika ujini akawa malaika. Sasa kwa sababu malaika sharafu yao kubwa ni nini?
La yasuna Allah ma
Ni kuabudu. Ni Mwenyezi Mungu amewaumba malaika katika mtindo mmoja tu wa kuabudu, hata wakitaka kuasi hawawezi.
waabudu.
Amewatengeneza wanaabudu tu, hata kwanza wala hawafikirii kitu kinaitwa maasi.
Kuasi
Wapo katika ibada mbalimbali, kuna wenye kusujudu tu, kuna wenye kurukuu tu, kuna wenye kusimama tu, kuna wenye kutufu tu Alkaaba, ili mradi wao ni ibada tu, tangu wameumbwa ni ibada tu, na ni wengi zaidi kuliko binadamu. Kwa nafasi yao hiyo ya moja kwa moja, huyu Ibilisi naye kwa sababu ya ibada. Na hapa unapata somo kwamba ukifanya ibada sana utapanda, kama vile ukifanya maasi sana unashuka. Tunapata somo hili. Unaweza ukafanya ibada mpaka ukawa katika daraja ya malaika, na ushahidi huo soma vitabu vya tafsiri. Huyo alikuwa kiumbe jini tu, tumeelewana? Na jini ni kiumbe ambaye ameumbwa kutokana na moto kama atakavyokuja jieleza mwenyewe, lakini akapanda akawa nafasi ya viumbe walioumbwa katika nuru. Malaika wameumbwa kutokana na nuru, sisi tumeumbwa kutokana na udongo. Kwa binadamu unaweza ukapambana kwa ibada mpaka ukawa kama nuru, na unaweza ukapambana kwa maasi mpaka ukawa kama Ibilisi. Tumeelewana? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amemuumba malaika katika mtindo mmoja tu, na huyu bwana kwa juhudi zake akapandishwa pale, ikawa anaishi nao, anazungumza nao, ni mwenzao kabisa, lakini alikuja mwenyewe kujipambanua siku hii sasa. Tumeelewana? Na hii ni mipango ya nani?
ya Allah subhanahu
Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio inni a'lamu ma la ta'lamuna wa a'lamu ghaiba samawati wal ardi wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumuna. Mungu anasema mimi najua msioyajua, najua yaliyojificha mbinguni na ardhini, na ninajua mnayoyaficha na mnayoyadhihirisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huo ndio upeo wa elimu yake. Akamwambia niacheni ni muumbe huyu mtu, lakini nikimaliza msujudieni. Kwa hiyo kwa sababu Ibilisi anaishi na wale, amri hii pia ikafanya ikamkusanya naye ikamhusu, sawa sawa, kwa sababu kisha kuwa katika wao maana sio hisan, akakataa, akakataa.
kamhusu
Vipi? Kwa nini wewe? Mwenyezi Mungu anamwambia umekataa kumheshimu huyu. Yeye alikuwa anajua, maskini, angalia alipokuja kufeli padogo tu, ilmu nini ile wa a'lamu ma la ta'lamuna inadhihiri hapa kwamba mimi najua msioyajua. Yeye ile sijida kule kuanguka kule, yeye alijua ni sijida ya nini? Ya ibada. Kumbe ilikuwa ni sijida ya heshima tu ya kuamkia. Sawa. Kibri kikadhihiri, husda ikadhihiri, na hiyo ndio husda ya kwanza, husda ya kwamba mimi nimefikia katika daraja ya kuwa miongoni mwa malaika kwa sababu ya ibada.
kwanza
Huyu ndio kwanza anaumbwa, hajasujudu hata sijida moja, tunamsujudia nini? Kwa nini? Waswahili wanaita nini? Fi ndani huko wanaita roho ya ngwandara, roho stoki, roho mbaya, chuki. Akamuhusudu, akakataa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, kwa nini unakataa kumheshimu huyu? Tena nimemuumba na mimi kwa mkono wangu kama nilivyokuumbeni nyie. Akasema ana khairun minhu. Kibri sasa hicho, ana mimi ni mbora kuliko yeye.
khairun min
Na kwa ujinga wake akaonyesha kilichomtia ubora yeye kwa fikra zake, sema khalaktani
nar
min nari, mimi umeniumba kutokana na moto, yeye umemuumba kutokana na, kwa akili zake kwamba moto ni bora kuliko udongo, akafeli. Na hii inatokea sana. Ipo sababu ya kupinga mambo kutojua. Kuna watu wengi wanapinga mambo, wanapinga vitu, wanapinga majambo kwa Kwa sababu ya kutojua hakika. Tumeelewana? Mmoja katika wanachuoni akasema hiyo imedhihiri katika Qur'ani sehemu mbili, kwamba watu wamekataa hata wakamkataa haki kwa sababu tu ya kutoijua haki. Sehemu ya kwanza ni hii hapa, yaani vile vitu vyote kavijua sivyo, ndio ujinga wenyewe. Ndio mtu anakuuliza hii nini, hii jamani nini, akakwambia hii sio simu, mkate huu. Huu ndio ujinga. Huu ni nini? Ujinga. Ujinga tasawuru shay'in ala khilafi ma tusuwira, ndo aljahlu. Wanasemaje kule?
Aljahlu qul tasawwuru shay'i ala khilafi wasfihi alladhi bihi ala.
Khilafi wasfihi alladhi bihi. Basi umeelewa? Wanasema ujinga ni kuswawirisha mambo kinyume na yalivyo, ndio nini? Sio tusi. Ndio kama bwana, hii nini? Sasa hiyo bwana mkate, basi wewe mjinga, kwa sababu kitu hiki umekiita mkate wakati hii ni nini? Simu. Tumeelewana vizuri?
Sawa sawa.
Kukijua kinyume vile kinavyojulikana kitu ndio ujinga. Mtu mmoja aliulizwa, mnazijua tambi zile? Zile tambi ngumu zile. Siku hizi hazipo madukani, tambi za dengu zile. Tambi za dengu kama chaulo zile. Aliwahi kuulizwa hizi nini? Akasema wewe unanifahamia sijui bwana, unaona mimi mjinga. Hizo sambusa za minyororo ndio ujinga huo. Tumeelewana? Na kwa upande huu wengi ni wajinga.
Wajinga.
Karibu sote sisi ni wajinga. Tukijua hiki tunajingikiwa, na ndio maana hata watu wa zamani wanatumia msamiati mzuri, kujingikiwa,
Jingikiwa.
Lakini sasa hivi neno mjinga limekuwa tusi kwa sababu tumelitumia vibaya. Ndio usiniletee ujinga. Maana yake usiniletee kutojua, ndio maana yake. Na ujinga uko namna hizi mbili, nini na nini?
Basitu na murakkab. Basitu na murakkab.
Kuna jahlun basit na jahlun basit ni kujua visivyojulikana, kutojua visivyo, yani ndio ujinga basit. Mfano hapo ulipokaa chini ukichimba kuna nini, unaweza kujua sasa hivi? Huo ni ujinga mwepesi. Ujinga basit, ujinga mwepesi. Ujinga mkubwa murakab ni ule kujua mambo kinyume ilivyo. Yule aliyokaa kwenye kiti pale ni nani? Ukasema yule pale, yule sikundecha yule, ndio mimi kundecha yule. Umeona? Huo ujinga murakab. Sasa huu ujinga basiti, huu ujinga watu wengi tutasamehewa, lakini ujinga murakab, kuyajua mambo kinyume na ilivyo, hapa kuna hatari ya kutosamehewa, ndio unaingia kwenye makosa. Manake hii inapelekea mtu uvivu wa kusoma, uvivu wa unawapelekea watu katika jahlu murakkab. Tumeelewana? Sasa ndio haya anayoyafanya Ibilisi hapa. Mambo yalikuwa yako wazi, yanajulikana, lakini yeye akavurunda vurunda. Kwa nini hukumheshimu huyu? Mimi ni mbora kuliko yeye. Anakosea hapo, ujinga umeanza hapo. Nani aliyomwambia yeye mbora kuliko yule mwingine? Nani aliyomwambia? Yeye mwenyewe ujinga wake akasema, mimi umeniumba kutokana na nini?
Na moto
Na moto. Ujinga wake umempelekea kuuona moto ni bora kuliko nani?
kuliko udongo.
Kasema, kamwambia nani? Tumeelewa na? Ana khairun minhu khalaqtani minan nari wa khalaqtahu min tini.
Na
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili la kujivuna kwa ubora asiokuwa nao aliojitia nao yeye alikuwa atosheke ile kusogezwa kuwa ila malail a'la, ilikuwa atosheke nayo, kapandishwa kapandishwa pale palikuwa panamtosha sana.
mwenyewe
Na hapa tunatufundishwa kitu, ukipewa cheo tosheka na hicho, usitake cha juu.
Waswahili wana maneno yao, ukipewa lifti usipige honi. Huyu kapewa lifti akawa anapiga piga honi na kutia gia yeye. Ah, wewe umeniambia nikuachie fanya haya mambo unayofanya tena ya nini? Huyu alikuwa jini, sawa? Na hatusemi jini ni kiumbe mbaya, jini kaumbwa na Mwenyezi Mungu, sawa? Yeye alikuwa ni mmoja katika majini, lakini jini si malaika.
Majini
Kwa mafuhumu haya, malaika wao wako bora kuliko, sawa sawa.
kuliko majini
Lakini jini yuko flexible, anaweza akashuka au akafanyaje, akapanda, akajitahidi huyo akapanda, akakwezwa, akawepo katika daraja ya nani?
akapanda na malaika jini.
Ya malaika. Lakini bado ni nani? Ni jini. Ilikuwa atosheke na hiyo, afanye fanye mpaka abadilishwe na material. Lakini tunachokisoma hapa, akaona maadamu nishakuwa huku, basi mimi ni mbora kwa kila asiyokuwa mimi. Wale aliosogezewa kwao walitii amri hii, tumekufanya wewe uwe kama nani? Malaika. Si alikuwa aende nao? Mmenielewa vizuri? Kimantiki aende, kwa sababu ndio daraja. Basi maanake hata wale kawaona wajinga. Mfano wewe sasa hivi nakuchukua kwamba wewe utakuwa katika kundi la maraisi. Ushakuwa katika kundi la mpaka au marais wenyewe unawaona wajinga. Marais wanakwenda huku wanakwenda huku, ah, mimi bwana pumbavu hao. Ah, wewe tumekusogeza uwe daraja hii. Mmeelewa mantiki hii? Makosa juu ya makosa ndio ujinga huo. Ndio?
Ujinga.
Waswahili wanakuambia ukipewa kiganja usichukue mkono wote, ishia pale pale, ndio sehemu yako. Akakosea, na sio kukosea tu, akaja na kujivuna kwa kusema ana. Lile neno ana lilimuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ana
Ndio anania ile. Ana inaitwa ubinafsi, au kwa jina lingine unaitwa umimi.
nani
Hata wewe binadamu, hata mimi, ukitaka upate tabu Mwenyezi Mungu akuchukie, kuwa na hiyo anania. Wenyewe wanatuambia ukija sehemu kama hii, watu tele wamekaa kama hapa, jione wewe ndio wa mwisho, wale wote wamekushinda kila kitu. Hata kama umewashinda na unajua umewashinda. Tumeyasoma juzi haya. Jione wewe ni binadamu na huenda hawa wakawa bora zaidi kuliko mimi.
wewe.
Binadamu hatuko hivyo. Binadamu kidogo tu ukifunuliwa kitu, basi wewe ni mbora kuliko yoyote. Unajua mimi? Aliulizwa mtu mmoja juzi, kavaa vizuri, akaambia ah, umependeza. Akaambia kumbe unijui eh? Alikuwa asemeje? Asante. Lakini ah, bwana umependeza, kiatu cha wapi? Ah, unijui kumbe. Mimi ndo zangu hizi. Umimi huo. Mswalini Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sawa sawa. Mwenyezi Mungu atufikishe hapo. Mmoja katika sifa za Mtume Muhammad ilikuwa na hiyo tadharu ya hali ya juu, unyenyekevu. Kuna kisa mimi kila nikikisoma mpaka nasisimka kuonyesha tadharu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inasemekana siku moja amekaa na sahaba zake, ukaaji wa kawaida tu. Kuna mtu mmoja akawa ana haja naye, ana haja na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akajisogeza mpaka pale. Kufika pale hakumjua ni yupi. Akauliza, ayukum Muhammad, katika nyinyi hapa Muhammad ndo nani? Hichi kisa nakipenda sana. Ayukum, hivi katika nyinyi hapa Muhammad ndio nani? Unapata picha gani hapo? Kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikaa, huwezi ukaona alama fulani, ima mavazi yake au kusema kwake au swaga na mikogo yake, au hakuwa na sifa hiyo. Mtume alikuwa akikaa na watu anajichanganya nao, yuko nao mpaka uambiwe bwana yule pale Muhammad ndio yule. Msalie Mtume Muhammad. Ni mtume hivyo huyo, ni mtume. Lakini Mtume Muhammad sisi tukipata nafasi unamuona kabisa mtu ana change nguo zake, kofia utaiona sio ile tena, koti, na akikuwa na watu anataka watu time zote wawe hewe hewe kwa ajili yake yeye. Anatuma ovyo ovyo, hata kama cha kutuma njoo njoo pale, hajakwenda yule, au kuita watu hata majina tena anasahau, hawaiti watu kwa majina yao.
Oya, wewe mtaje mtu mwenzio wewe bwana. Ndio tulivyo. Nini? Yeye katuzidi. Yeye katuzidi.
Katuzidi basi.
Nakumbuka kuna kisa kimoja cha Sheikh Muhammad Ayub rahmatullah alayhi, wanafana biulumihi wa barakatihi wa jamaana wa iyyahu fi dari karamatillah wa mustaqar rahmatihi.
Amin ya rabbal alamin.
Aliwahi kuja mtu ana haja ya mwanafunzi wake ambaye naye ni shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Abi Bakar rahmatullah, naye Mungu atuneemeshe kwa rehema zake, katika walimu zetu wakubwa waliotufundisha. Sasa lakini kipindi kile Sheikh Muhammad Ayubu ndio Sheikh Muhammad Bakari, mwanafunzi katika wanafunzi wake wakubwa. Sasa kuna mtu alikuwa na ahadi na huyu Sheikh Muhammad Bakari. Alipofika pale katika compound ya Tamta hamjui Muhammad Bakari. Sawa? Akamwona mzee mmoja amekaa kule, ikabidi amfuate yule mzee. Asalamu alaykum. Shikamoo mzee. Marhaba. Mimi nina shida ya Sheikh Muhammad Bakari. Akaambia hapa mimi sina mashehe. Akamwita, njoo, nani njoo? Unamjua Sheikh Muhammad Bakari wewe? Yule mtu akamvuta mgeni, njoo njoo njoo. Yule unayemuuliza ndio Sheikh wa Muhammad Bakari. Hey, ndio Sheikh Muhammad Ayub huyu. Mbona kawaida hapa ndio alivyo vile. Kanzu yake hiyo hiyo, koti lake hilo hilo, ndio mashehe wa kweli. Lakini sasa hivi shekhe ukimwona anakuja hajakwambia tu sasa shekhe huyo anakuja. Shekhe nguo. Shekhe lile guo lake shekhe lile. Akilivua lile hana ushekhe kitu. Mwenyezi Mungu atupitishe njia za watu hawa. Lakini bwana, masikitiko makubwa, wamekuja watu wanawaponda hawa waliokuwa na nyendo na tabia za mitume, wanawaponda hawa juu hizi. Mwenyezi Mungu tunusuru na shari iliyotukabili mbele yetu kwa kuwaponda watu waliofanya kazi kubwa kama hii. Umeona? Kafanya kazi mtu huyu miaka. Mimi nimekwenda pale nimekaa naye miaka 13, lakini huko nyuma kishafanya kazi zaidi ya miaka 60. Hajafanya kazi, hajauza, hajanunua. Yeye akiamka asubuhi kufundisha watoto wa watu, hana mtoto wake hata mmoja. Hawajui baba zao wala mama zao. Mtu mdogo. Haya. Basi isiwe hana ilmu kama wanavyosema watu. Anayo Qur'ani, anayo. Basi Qur'ani pia hakuwa nayo alif b. Alif b t, mpaka mtu akasema qul a'udhu birabbil falaq. Si Qur'ani hiyo? Mtume anasemaje kwa wenye Qur'ani? Khairukum man ta'allama al-Qur'ana. Au hiyo hadithi dhaifu nayo. Labda Mtume anasema mbora wenu ni yule alokaa akajisomesha yeye Qur'ani, na baada ya kuijua kwa kiasi chake akawafundisha wengine. Kuna khairia zaidi ya khairia aliyoitaja Mtume Muhammad? Tumsalie Mtume Muhammad. Turudi kule kwa Ibilisi, eh? Ibilisi kilichomponza nini?
Anani
Ile anania, umimi. Eh? Mimi. Tahadhari na neno mimi mimi, eh? Neno jamani, tumeelewana? Neno mimi lisiwepo. Usiwe nalo mimi mdomoni, wala usiwe nalo mimi katika macho ya moyo wako. Kuwa na neno sisi. Umeona hata Qur'ani yenyewe Mwenyezi Mungu sehemu nyingi anasema tumeumba, tumeelewana vizuri? Hivyo hapa ma manaka antasjuda lima khalaqtu bila biyadayya, Mungu amesema mimi kwa sababu anamuonyesha yule kwamba mimi ndo zaidi hapa. Lakini sehemu nyingi Mwenyezi Mungu anatumia sisi tangu mwanzo mpaka unaweza kusema miungu ni wengi, sio wengi, Mungu mmoja. Lakini kwa nini anatumia neno sisi? Ni tadarrui tu. Anamnyenyekea nani sasa Mwenyezi Mungu? Ndio kule watu wa lugha anasema limuadhimi nafsahu.
النفس
Mmenielewa vizuri? Basi hata wewe kwa peke yako penda kusema inshallah sisi tutakuja kesho. Angalia, hata kuna miujiza moja, hata neno la hivi team, neno la Kiswahili
Zoom.
Kizungu. Nani anaweza kukumbuka spelling zake?
T I M I T I I
T T hakuna I. Team,
ni timu.
T E A M, T E A. Wenyewe wamekwambia hawakuweka I kwa kuondosha yule umimi. Neno team pia limekosa I. I maana yake I am, mimi. Kwa hiyo wale pia wanajua neno mimi baya. Kwa hiyo na wewe usipende neno ana, mimi. Mimi unijui mimi, mimi ndio fulani, mimi, mimi hakuna. Tumia sisi kwa maana ya unyenyekevu, eh? Mwenyezi Mungu atuokoe. Kuna kitu cha kujifundisha ingine kabla tujarudi tena huko. Ibilisi jamani, kasujudu sana mpaka ameitwa Abu Sajida, kwa maana kasujudu sana, sijida zake mpaka zimefanya zimempandisha ila almalail, katika viumbe watukufu ambao ni nani?
Al-A'la.
Malaika.
Alikuja kuangushwa na sijida hii.
Moja
Mimi na wewe tumeacha sijida ngapi? Sijida moja tu. Fakhruj minha fa innaka rajim. Sijida hii mimi na wewe tumeacha ngapi?
moja.
Narudia tena, sijida moja imemwangusha Ibilisi na jina likaanzia hapo hapo, Ibilisi, Debolos ki Debolos ki nini Kituruki Kigiriki wanamuita Debolos, ndio Ibilisi. Subhanallah. David Kizungu, Shaitani Kiarabu. Kapata majina hayo yote kwa sababu ya kuacha sijida moja tu. Mungu kaambia ondoka, nitakuchoma. Mimi na wewe tunaacha ngapi za lazima? Msiangalie chini, kila mmoja ajitizame yeye. Ikiwa moja imemwangusha, sisi hizi nyingi zitatufanyaje? Waislamu, ni hatari kutomsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni hatari. Rabia, mmoja katika watu waliokaa sana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumtumikia, anaitwa Rabia, bwana huyu Rabia al-Aslami alimtumikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume akampenda sallallahu alaihi wasallam, sahaba wake huyu, hadithi mashuhuri sana, mpaka ikatokea Mtume sallallahu alaihi wasallam kumtamania kheri Rabia, akamwambia salni ya Rabia, niombe chochote na mimi nitatumia kura yangu ya veto kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unachokitaka ukipate.
Sallallahu
Mfano wewe unapata nafasi hiyo, Mtume anakwambia sallallahu alaihi wasallam, niombe chochote nimuombe Mungu upate. Do. Kuna wengine walikuja wakaomba nini? Tajiri. Anaulizwa tena, wako wawili, niombe. Akamwambia as'aluka murafaqataka fil janna ya Rasulullah, siombi chochote, mimi naomba kusuhubiana na wewe peponi. Mimi sina mpango wa chochote hapa duniani, mimi nataka mie na wewe tuwe marafiki peponi. As'aluka murafaqataka fil janna, ndio ninachokiomba mimi, niwe rafiki yako, niwe katika rufqa yako, kundi lako. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, awalaisa dhalika, hiyo umepata, huna lingine huna pepo utaipata, utaingia pamoja na mimi, umeipata, basi huna kingine chochote labda. Akamwambia huwa dhaka ya Rasulullah, huwa hilo hilo, sitaki lingine. Sikiliza Mtume Muhammad akamwambia, fa'inni binafsika bikathrati sujudi ya Rabia, fa'inni binafsika bikathrati sujudi, na kuomba katika hili la pepo, hili Basi nakuomba nisaidie kwa wingi wa kusujudu. Naweza nikamuomba Mwenyezi Mungu, lakini ukahitajika msaada, basi jisaidie kabisa ili dua yangu mimi ikubalike, kwamba peponi hawaingii wasiokuwa na sijida nyingi. Tumswalie Mtume Muhammad.
Sallim alayhi wasallam.
Unataka pepo? Mimi naweza nikaomba, lakini sijida zako zinatosha? Basi ziwe nyingi. Mtume Muhammad anamwambia nani?
Rabia.
Sisi tunataka pepo, tusujudu sana. Hakikisha unaamka mapema alfajiri, unasujudu raka mbili kabla ya, alafu unaswali alfajiri yenyewe, unapumzika kidogo, unapata ishraki, unapata dhuha, unakuja mapema msikitini ya dhuhuri. Kabla ya kuswali rakaa nne za dhuhuri, swali rakaa nne za kablia, mbili muakada na mbili ghairu muakada, sijida zote hizo. Umeelewa? Kwa hiyo utajua namna katika rakaa mbili kuna sijida ngapi. Ukimaliza swali ya dhuhuri yenyewe, ukimaliza lete rakaa nne baadia, mbili muakada, mbili ghairu muakada. Nenda kafanya shughuli zako. Ukisikia adhana alasiri, njoo mapema, lete rakaa nne kabla ya alasiri, nne, sawa sawa. Kisha swali alasiri yenyewe rakaa ngapi? Nne. Nenda kafanya shughuli zako, hakuna baadhi. Ukisikia magharibi, njoo, zipo rakaa mbili, japokuwa sio muakad. Mtu mmoja aliniuliza jana katika karatasi hapa nikasahau kujibu. Je, zipo rakaa mbili kabla ya swala magharibi? Zipo, zipo. Tumeelewana? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuulizwa, ni swali rakaa mbili kabla ya magharibi? Akamwambia swali ukitaka, swali
Kitaka.
Kwa hiyo zipo, sawa sawa. Kisha swali rakaa tatu za magharibi, ukimaliza swali rakaa mbili baada ya sunna hizo. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuacha rakaa mbili kabisa baada ya magharibi kabisa. Tumeelewana? Na kama una muda usitoke msikitini baina al-maghribi wal isha, jikurubishe kwa Mwenyezi Mungu kwa dhikri mbalimbali na kuswali na nini. Wenyewe wameweka pale rakaa nyingi mpaka rakaa sita, inaitwa salatu awabina. Wengine wamefikisha zaidi ya hapo. Ndio nataka daraja hiyo. Ukisikia adhana ya Isha lete rakaa mbili, kisha Isha yenyewe rakaa nne, ukimaliza lete rakaa mbili. Sawa, nenda nyumbani kapumzike kidogo, fanya mambo yako yote, kula, lala, unachotaka kufanya. Alafu amka usiku, simama, sujudu usiku, unazoweza rakaa unazoweza, kisha lete witri, ima rakaa moja au tatu au tano au saba au tisa au 11. Alfajiri imefika, rudia tena kama tulivyoanza kwa. Hiyo ndio kathratu sujudi na ndio maisha ya Muislamu. Na wallahi unaweza kuona kana kwamba huwezi kufanya kazi nyingine, utafanya utaratibu huo na kazi zako zingine zote utafanya, majumba utajenga, kazi utafanya na kila kitu utafanya. Ndio wenzetu walivyokuwa. Tumeelewana? Ibilisi kaswali, karukuu sana, kasujudu, kamwabudu Mwenyezi Mungu vya kutosha, lakini kiburi chake cha kuacha sijida moja tu, sio mbili, sijida
Moja.
akafukuzwa. Baada ya kufukuzwa, husda ikaendelea. Akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimekubali umenifukuza na nitaingia motoni, lakini basi mimi kiumbe wako, naomba usiniue sasa hivi, naomba. Majini wengine wanaishi na ukifika muda wanafanya wanakufa, ila jini Ibilisi, ila jini Jini Ibilisi hatakufa sasa hivi, atakufa mwisho mwisho katika zile parapanda zile. Tumeelewana vizuri eh? Yaani tunaye tu, na kazi yake ni hii, la ughwiyannahum ajma'in, la ughwiyannahum. Amechukua ahadi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitawapoteza kwa kila njia. Wanachuoni wametaja njia kama sita ambazo Ibilisi anafanya, anawapoteza watu, lakini njia kubwa ni tazyini, kuwapambia watu mabaya ya waone mazuri. Tazyini inaitwa jambo baya, yeye analitiatia rangi linaonekana zuri, mpaka mtu anaona tabu kuliacha zuri lile, kumbe ndio linafanya linalomuumiza. Maasi yote kayapaka rangi, na alhamdulillah mpaka watu nao wamekubali maasi. Sasa hayaitwi tena maasi, zinaitwa starehe. Ukisikia mtu anakwambia niache na starehe zangu, manake niache na maasi yangu. Hapana, starehe ni neno la Kiswahili lililotoholewa kutokana na neno la Kiarabu istiraha. Istiraha ni thulathiyun mazidun bi thalathati ahrufi, zinatokana na neno raha. Raha, amepumzika. Raha ni kupumzika. Sisi sasa naona raha, sijui ndo naona matamu. Kwa hiyo istiraha, istaraha yastarihu, istiraha. Kwa hiyo sio maasi. Maasi ni kitu kingine yanamuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yanamuumiza anayoyafanya. Kila alichokikataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi ujue kinatuumiza. Leo nenda kafanya research uone kila kilichoharamishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ujue mwisho wake kwa mwanadamu ni kibaya. Ukiambiwa hiki ni haramu, maanake hii sumu, hiki ni haramu, haya madhara. Basi madhara yale maadiyu, hisiyun, maanawiyu, madhara unaweza kuwa usifanye, usiyaone, lakini ndani yake ni yapo madhara huko chini huko. Mi nafurahi hata wale wanaovuta sigara, ananunua sigara lakini anaambiwaje chini huko?
Uvutaji wa sigara ni hatari kwa afya yako.
Basi usingojee aya inayosema la tashrabu sigara, usingojee aya la tashrabu sigaret, usingojee aya hiyo. Ili neno la chini hili, uvutaji sigara ni hatari kwa afya yako, ndiyo aya yenyewe kwamba sigara ni haramu. Kila kinachodhuru maisha ya mwanadamu ndo aya. Mungu anasemaje kwa ujumla wake? Wala tulqu biaidikum ila tahluka, msijiingize katika maangamizi. Unachoona kinakuangamiza ujue ni haramu. Ushahidi usingoje neno kwa neno, aya hii inatosha. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, basi aya hiyo imekusanya kila chenye kumuumiza mtu, na ndio maana inafika pahala kuna haramu kwa watu wote na kuna kingine haramu kwa huyu, kwa huyu ni halali. Ingekuwa tuko darasani tunazungumza mambo ya kisheria, tungejaribu kuleta nini? Mfano, unaujua wali? Unajua wali?
Chele.
Ubwabwa. Basi kuna watu wengine ubwabwa kwao ni haramu. Yule iliyothibitika kwamba kila ubwabwa unamuua, unamtia magonjwa, basi ni haramu kuula. Kwa aya gani? Wala tulqu biaidikum ila tahluka, usingoje wala taakulu ruza, haipo aya hiyo. Hii wala tulqu biaidikum, mbona wenzangu wanakula? Ule umdhuru. Sasa kuna maasi ya pamoja, hakuna yasiyomdhuru mtu, kama zina, hakuna mtu ambaye haimdhuru. Zina ndio kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fahishatan wasaa sabila. Subhanallah. Wala takrabu zina innahu kana, kisha wasaa sabila, msikurubie zina.
Fahishatan wa
Haikuacha kuwa hiyo zina ni uovu na njia mbaya kabisa, ndio hiyo fahisha wasaa. Ilikuwa inatosha saa sabila moja.
Afwan, gazeti la leo sijui Nipashe nini limeripoti kwamba Moshi kuna wagonjwa wengi wa akili kwa sababu wanakunywa sana pombe na mirungi.
Gazeti la leo
Gazeti moja katika magazeti ya leo.
moja, Sheikh Athmani sasa amesoma gazeti moja katika magazeti ya leo. Watu wa afya wamechambua na wamethibitisha Moshi wapi?
Moshi,
Moshi
unywaji sana wa pombe na
wengi kuna vichaa wengi wanaosababishwa na nini?
kwa hiyo.
Mirungi na pombe.
Mirungi na unywaji wa pombe. Wala tulqu biaidikum. Mmenielewa vizuri? Haya, tunaendelea. Ibilisi ana njia nyingi, tunarudi pale darasa yetu, msisahau. Ibilisi ana njia nyingi za kuwapoteza watu. Njia yake kubwa anayoitumia ni taziinu, kuwapambia watu mabaya yaonekane kuwa ni mazuri. Kitu kibaya, lakini Ibilisi anakupambia unakiona kizuri, mpaka ukishakifanya ndio kilivyo hivi, ndio sura yake hii. Tumeelewana? Lakini pale mwanzo anakifanya kinakuwa kizuri, kitamu, kina ladha, kinavutia. Kwa hiyo sio kila kizuri kwako ni cha halali. Fata maandiko yanasemaje juu ya hicho unachokiona kuwa ni kizuri. Ana njia nyingi. Njia nyingine kuwafanya watu wapuuze mambo, wayaone madogo, wayaone kwamba kwani darasa ni kitu gani bwana?
Madogo.
Kitu kidogo tu darasa nini? Kwani baada ya swala kusema subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar ndio nini? Ndio nini kwani? Tumeelewana? Njia nyingine hiyo, kuwafanya watu waone mambo kuwa ni nini? Madogo. Kwani kumwamkia mtu assalamu alaikum warahmatullahi ndio nini? Kwani akiniamkia ni mpaka niseme wa alaikum ndio nini? Kukaa itikafu ndio nini? Mbona vitu vidogo vidogo? Kwani kusoma fiqhi ndio nini? Kusoma Qur'ani ndio nini? Tumeelewana vizuri? Hiyo pia njia nyingine anafanya, anatumia kuwafanya watu makubwa kabisa wayaone kwa nini madogo, na mtu mpaka analiona dogo kweli. Baada ya kuswali ndo nikae subhanallah subhanallah subhanallah, akishatoa salamu huyo, kuna jambo lingine huko ambalo ni dogo, Ibilisi anamuonyesha kwamba ni nini kubwa, analikimbilia kule, kumbe halina maana yote, ni dogo kuliko ile aliloliacha huko. Msikilize Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, kalimatani khafifatani fil lisani, lakini thaqilatani fil mizani. Hasa maneno mawili tu mepesi katika ulimi wa mtu, lakini ni mazito kweli kweli katika wizani siku ya Kiyama. Maneno yenyewe nini na nini? Subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Mtume anasema maneno haya ni mepesi kuyasema ulimini, lakini ni mazito katika malipo yake. Basi Ibilisi anachanganya hapo hapo, na wewe ulione halina maana yoyote. Kuna watu wanafanya ibada kila siku, sasa mbona mimi nataka ibada kweli kweli bwana, hebu nipe neno hilo, nikisema hilo neno hilo itakuwa basi moja kun fayakun. Hayo unayoona madogo madogo, ujue huyu nani alokufanyia hivyo? Ibilisi. Na njia nyingine zimetajwa zinafikia kama sita ukipanda katika vitabu. Tumeelewana vizuri? Jambo la kuswali, swala ni jambo kubwa. As-salatu imadu, as-salatu imadu, al-ahdu ma bainana wa baina al-mushrikina. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ahadi inayotofautisha sisi na wasiokuwa sisi ni kuswali. Sasa ni kitu kidogo hicho, lakini kuna mtu anapambiwa na Ibilisi na kwani swala ndio nini? Anasikia adhana zinateremka, ya alfajiri yuko macho, ya dhuhuri yuko macho, ya alasiri kaisikia, ya magharibi ataisikiliza na ataipatiliza katika mwezi wa Ramadhani, kwa sababu anaona ni kama kipenga chakula. Ile adhana ya magharibi wanaona kama nini?
Kipenga.
Kipenga, kwamba mchezo ulizimwa, sasa Hamisi Changwalu anapiga filimbi, watu waanze fanya kula hilo. Allahu akbar, Allahu akbar ni kuonyesha muda wa magharibi ufanye umefika, na ndio hapo hapo muda wa kufanya wa kufuturu. Basi jibu adhana kwanza.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, na wewe sema Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, na wewe sema vile vile. Kisha lete dua, ukishamaliza fungua na ile chungwa lako na hiyo tende yako. Tumeelewana? Ile adhana ya magharibi ya mwezi wa Ramadhani sio kipenga kwamba haya tumefunguliwa kula sasa. Tumeelewana? Unamkuta mtu yuko msikitini tangu adhuhuri, unasema da bwana anaswali kweli kweli tangu, kumbe ukimchunguza hapa chini kashamenya kabisa embe yake iko hapa. Anasikilizia kipenga. Tumeelewana? Akikaa hivi anaichungulia ipo. Analala. Akiamka kashata zake mwenyewe zipo. Yaani anasubiri adhana magharibi. Allahu Akbar. Msalie Mtume Muhammad. Adhana ile ni, tizama tafsiri ya adhana. Tizameni tafsiri ya nini? Allahu akbar, Allahu akbar. Maana yake nini? Mwenyezi Mungu ndio mkubwa zaidi, Mwenyezi Mungu ndio mkubwa zaidi. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila nani? Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, na nakiri kwamba Muhammad ni nani? Kisha hayya ala swala, njooni kwenye. Kisha hayya ala falah, njooni kwenye. Allahu akbar, Allahu akbar.
Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi.
La ilaha illa Allah ipo hapo.
Hapana mola pasipo.
Haya, kuleni ipo hapo, kuleni ipo. Tena ndani kuna hayya ala swala, hayya njooni kuswali. Kisha hayya ala falah, njooni katika kufaulu. Hili ndio neno kubwa kwelikweli katika nini? Katika adhana. Hayya ala falah. Uko nje jamaa, sio adhana magharibi Tuko darasani. Maana kuna watu hawatuoni uko wanasikia hili neno hayya ala falah, wakaona adhana leo imeanzia katikati. Tunasomeshana. Anasema leo imamu anaadhini mwenyewe. Hapana. Hayya ala falah, njooni kwenye kufuzu, njooni kwenye kufaulu. Hili neno kubwa sana katika nini?
Adhana.
Katika adhana. Unajua maana nini? Wakati huo wewe umeondoka nyumbani, umekimbilia pahala, unaona hapo ndo kwenye kufaulu kwako, na hapo ni kazini. Umetoka mbio mbio, unachelewa, mke wangu niwekee haraka chai, ninyoshee koti langu, na wai kazini. Manake kazini ndio falaha yako.
Ndio, ndio.
Kazini ndio bosi akifika kabla yangu mimi nitakosa kazi.
Falah.
Kwa hiyo unataka ufaulu ufike kabla ya nani? Ukasaini haraka haraka uweze kazi yako. Sasa Mungu anakujalia unakwenda mpaka kazini katika falahi unaoiona wewe kama binadamu ndio nini?
Falah.
Unafanya kazi zako. Anakuja muadhini anakuambia falahi ni huku. Falah, kufaulu kwako ni wapi? Ndio hayya ala falah, hayya, acha hiyo, njoo huku, kwa sababu hata huko hakutofanikiwa kama sio huku. Kwa hiyo njoo huku katika kufaulu na kufanikiwa kwa kweli, ndio falsafa ya adhana. Kwa hiyo unaacha kile ulichokiona tangu asubuhi kuwa ndio falahi yako na ufaulu wako, unakuja katika falahi ya nini?
Ya hakika.
Ya hakika, ambayo ni kufanyaje?
Swali.
Jamaa, tunasema maneno haya tunaelewana? Tunasema taratibu sana leo. Kufaulu ni kuswali. As-salatu miftahu kulli khairi, swala ndio ufunguo wa kila kheri, kila bora ufunguo wake ni nini? Na wallahi nchi hizi zetu ingekuwa watu wote wanaswali kama wale wachache wanaoswali, singepatikana tabu hata moja. Lakini tabu zilizokuwepo kwa sababu kundi linaloswali ni dogo, wengi hawaswali. Kwa hiyo hichi unachokiona ni msaada wa hawa wadogo kwa wale wengi, hawa wachache ndio wanawasaidia wale. Sasa ingekuwa wote wanaingia misikitini. Mimi siku zote nikija hapa msikitini nasema msikiti kama huu wa Kichangani kwa kweli sio mkubwa. Kuna watu wanasema da, msikiti mkubwa huu sio mkubwa huu. Na ukitaka kujua kama sio mkubwa, tazameni Ramadhani tu, unatutosha huu? Sema unatutosha kwa sababu kadri Ramadhani inavyoendelea mbele watu wanazidi kupungua. Kuswali ni kila siku, na Mungu sio kwamba yuko katika Ramadhani tu. Fa inna ilaha shahraini wahidun, Mwenyezi Mungu wa miezi miwili wa Ramadhani na usiku wa Ramadhani ni yule yule, na anamtaka mwanadamu aswali kila siku mpaka atakapokufa tangu siku alobale. Tuseme ni inshallah. Haya, Ibilisi akachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu akasema, fabiizzatika, na apa Kwa haki ya utukufu wako, la ughwiyannahum, hakika nitawapoteza hawa ajmaina wote, illa ibadaka minhumul mukhlasin, isipokuwa wale waja wako wenye kutakaswa, waliopewa ikhlasi. Mungu atujalie katika hawa. Tulielezea juzi kidogo nini ikhlasi. Ikhlasi ni kufanya mambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu. Kwa hiyo kuna watu Mwenyezi Mungu amewajalia, amewapa ikhlasi kama tulivyoona wale tuliosoma jana, Inna akhlasnahum bikhalisatin dhikra dar. Na sisi Mwenyezi Mungu atutie katika hawa, tuwe tumemweka Mwenyezi Mungu mbele kuliko chochote. Sisi tunafeli hapo tupadogo, kwamba Mwenyezi Mungu ni wa pili au wa tatu au wa mwisho kabisa katika haja na makusudio ya mambo yetu na maisha yetu kwa ujumla. Hapana, Mwenyezi Mungu awe ndio akbar kulli shay. Akbar, chochote unachokifanya fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana katika swala tukiambiwa tunaanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema anza kwa duaul iftitahi, duaul wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifa musliman wama ana inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi.
افتتاح والأرض من المشركين ونسكي رب العالمين.
Umeona maneno haya? Ukisema Allahu akbar, sema Allahu akbar kabiran walhamdulillahi kathiran wa subhanallahi bukratan wa asila, sawa, wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Wajjahtu wajhiya lilladhi fatara samawati wal ardi hanifa musliman wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi
رب العالمين.
la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwal au wa ana minal muslimin.
وبذلك أمرت وأنا من المسلمين.
Kisha ndio unaanza kusoma suratul Fatiha. Mursalin, sawa. Allahu akbar, bismillahir rahmanir rahim. Hapa katikati wewe hujaleta duaul iftitah. Duaul iftitah inaondoka kwa baadhi ya maeneo kama ukisoma katika vitabu vya nini, vya fiqh. Mfano swala ya maamuma masbuq, yule akija akimkuta imamu kisha anza, atakiwi kuanza na duaul, akianza Allahu akbar aingie katika suratu, au swala ya maiti haina duaul iftitahi, Allahu akbar, unaendelea na maeneo mengi. Tusomeni vitabu vya fiqh tutayaona haya. Lakini swala zetu hizi za kawaida ni vyema uanze na hiyo, kwa sababu huko mbele kuna inna swalati, hakika kuswali kwangu, wa nusuki, na ibada zangu nyingine, hiyo jumla. Inna swalati, kuswali kwangu, wa nusuki, na ibada zangu. Hiyo nusuki inakusanya hija, swaumu, zaka na kila kitu. Wa mahayaya, na uhai wangu, wa mamati, na kufa kwangu, lillahi rabbil alamin, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Aya yote mimi najitahidi niyafanye kwa ajili ya nani? Mimi niko hai kwa ajili ya Mungu na nitakufa kwa ajili ya Mungu, na swali kwa ajili ya Mungu, nafunga kwa ajili ya Mungu. Na alivyosema na hayati, maisha yangu yote, kuvaa kwangu, kula kwangu, kulala kwangu, kuoa kwangu, kusafiri kwangu, kufanya kazi, kila kitu ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhlasi inatokomezea hapo, inaanzia hapo. Na islaki ni ikhlas kama inavyosema ile hadithi al-Qudsi, japokuwa wanachuoni wengine wanakwambia ni dhaifu na nini, lakini ukweli ikhlasi ni siri iliyokuwa kati ya nani? Ya mja na Mungu. Hakuna malaika anaoijua kuichungulia, wala hakuna shetani anayeweza kuifisidi. Na yeye mwenyewe amesema hapa illa ibadaka minhumul mukhlasina. Qala, akasema Mwenyezi Mungu, alhaqu, mimi ndio mkweli, mimi ndio haki, walhaqa aqulu, na ninasema kweli tupu. Mungu anasema hivyo, la amla anna jahannama, nitaijaza ile jahannam minka, kwako, wa mimman tabi'aka, na yote atakayekufuata wewe, minhum, katika hao waja, ajmaina, wote. Mwenyezi Mungu atukinge na makida tu shaitani, atuweke mbali na vitimbi vya shaitani, atuweke mbali na taziini ya shaitani, atuweke mbali na kamba za shaitani. Tumeelewana? Moja katika kamba za shaitani, neno kesho. Neno vipi? Twende tukaswali, nitaswali kesho.
Funga, nitafunga kesho. Twende darasani, nitakuja kesho. Wanasema hiyo inaitwa taswif. Wakasema taswif hablum min habaili shaitani, taswifi ni kamba miongoni mwa kamba za shetani. Wama alaina illa albalaghu mubin. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wal afwa minkum.